Jana kuna kiongozi mmoja wa kikundi ya Groupe Armé, nisikia anasema wa M23 ni wa foreign, ni wa étranger, kama vile wanasema Wanyamulenge, na hiyo ilitaka tuma mkutano inasimama. Nilisema kama harudishe ile maneno.
Inyota y'iwacu uziye igihe.
Karibu sana mpendwa mtazamaji, mahali popote unapatikana ambapo unaweza ukasikia Kiswahili, watu ambao wanatoka katika nchi ya Kongo hata wa East African kwa ujumla. Jina langu ni Bonfils Gapangwa na leo nimekuwa na mwalikwa pamoja na wenzangu watangazaji kutoka kwa media tofauti, watakuja kujitambulisha, lakini leo tumebahatika kupata president ama chairman wa kundi la M23 ambalo linapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitamuomba ajitambulishe, alafu wenzangu pia watakuja kujitambulisha na tuweze kuongea mawili matatu kuhusu muungano wa maongezi ambayo yanatafuta kurejesha amani nchini Kongo. Tafadhali naomba ujitambulishe mheshimiwa.
Asante. Mimi naitwa Bishop Jean Marie Runiga. Mimi ni kiongozi wala president wa M23, zaidi yenye iko Rwanda na Uganda. Na tulikuja hapa kwa mwaliko wa government ya Kenya na Congo juu ya kuangalia jinsi ya kurudisha amani kwetu Congo na zaidi mashariki ya Congo.
Asante sana, na mimi naitwa Rutebuka Ruturwa Justin kutoka kwenye chombo cha habari IITV1 and Radio. Pia mimi ningetaka kuwauliza malengo gani ambayo mko nayo kama kundi la M23, tukienda tukiharakisha kwa sababu ya muda.
Sisi kwa ufupi, kwanza nashukuru kwa kuwa mmenialika na kunipatia nafasi ya kuzungumza na nani zenu. Sisi tuko na agreement na government ya Congo. Ya kwanza ni vizuri muelewe kama wakati M23 wala M23 ilikamata silaha ilikuwa 2012 juu government haikuheshimu mkataba yenye lisign na CNDP wakati disons le 23 mars 2009. Hiyo mkataba kwa ufupi ilikuwa inasema kama government ilijiangaje kusema wale wa askari kutoka CNDP walipashwa kurudishwa kwa jeshi, walipashwa kutumika mashariki ya Kongo miaka 5 na ili wasaidie kufukuza vile vikundi vya force negative wala force groupes armées étrangères na locaux zenye zinasumbua, zenye zimetuma wakimbizi wengi wameenda katika Wakongomani wameenda katika nchi jirani. Sasa government ilikubali kama wale wa askari watatumika, watapiga zile vikundi vyote, amani rudi na wakimbizi waweze kurudia maeneo zao Sud Kivu na Nord Kivu, na mwisho wanaweza enda tumikia fasi zingine. Government ilikubali kama CNDP itakuwa chama cha kisiasa, ilikubali kama itafanya commission ya verite reconciliation wala ukweli na reconciliation, kwa maana kuna watu makabila zinapigana, kuna watu wanasema hawa sio Wakongomani, na japo Kongo iliwakuta hapo, Kongo iliwakuta hapo. Sasa sisi tulisema kwa ile mkataba ilikuwa kusema government ikamate responsibility za kwake, isaidie watu kuzungumza na kukua ishi pamoja, makabila zote za Kongo ziwe pamoja, basi jije mtu kufatana na lugha yake wala morphology ya kwake, lakini sisi wote ni Wakongomani, tena tuna nchi kubwa. Na pia katika mkataba hiyo government ilikubali kama Itafanya police de proximite, itaunda polisi ya karibu ili wakati wale wa refugees watarudi na wale wa vijana wale wa askari wataenda ma province zingine, ile polisi itasekirize wale watu na makomunote zingine waishi katika usalama. Hiyo ndio ilikuwa mkataba. Sasa government haikuheshimu hiyo na 2012 vita ikaanja. Sasa kwa ufupi, kulikuwa pia mkataba wa Accord Cadre ya Addis Abeba juu yenye balisaini nchi 11 na Union Européenne, Union Africaine, UN na SADC na CIRGL wala CIRGL walisaini juu ya kutafuta kurudisha amani Kongo na muregion ili watu wote waishi pamoja. Ile haikuheshimiwa na Kongo. Wakati mu 2014 wakati M23 imetoka kwa ground, kukakuwa mkataba wa Nairobi. Ile mkataba wa Nairobi nayo ilikuwa nasema mambo yenye nilizungumza mu 20, lakini government haikufanya kitu. Wakati Rais Tshisekedi anakamata mamlaka 2019 alituma delegation Kigali, yeye na Mheshimiwa Rais Kagame walisikilizana kama wanataka kurudisha wale wa M23 wenye wako nje na amani kuya. Lakini sisi tulisema sisi kurudi ni vizuri, lakini kuna wengine Wakongomani wenye wako nje na wanataka kurudi mu nchi. Tukasikilizana mambo matatu. Ya kwanza amnesty na kutoa manda wala vikwazo vyenye government ilitia kwa viongozi wa M23, lakini amnesty kwa watu wote wa cadres, political cadres na waaskari. Ya pili, integration politique et militaire, donc wala kurudisha juu wa wale wa askari wa M23 hauko kama Maimai, ni waaskari walitoka kwa jeshi, wanapaswa rudi kwa jeshi, wenye hawataki wanaweza enda kwa DDR. Sasa tusikilizana hiyo, na ya pili integration politique, ya tatu kurudisha wakimbizi mu nchi. Wakongomani wote wenye wako nje wanapaswa kurudi. Sasa tangu hiyo wakati government tulisikilizana, ikasema wanaenda watatayarisha jinsi ya kuja kuchukua watu. Hadi sasa walikuwa hawajakuja. Sasa wamoja katikati yetu, kwa maana kuko kikundi ilikuja Rwanda mu 2013 na 2013 kingine kikaenda Uganda. Wale wa Uganda kukakuwa wenye wamechoka, kikundi nusu ikatoka ikarudi kwa pori. Kikundi kilikuwa kinaongozwa na General Makenga, lakini wengine wakabaki Rwanda na wengine wakabaki Uganda. Na wale walisema, tulisema hata kama Tshisekedi amechelewa, lakini tumpe wakati, kwa maana amechukua mamlaka tu 2018, 2018, donc 2018. Tukasema tumpe wakati kwa maana shida zenye zilikuwa alikutana nazo, tumpe wakati apate wakati ya kutatua hiyo shida. Na sasa tumekuja kwa mazungumzo ya amani. Sisi tulisema hatuna vya mpya vya kuomba, tunaomba tu government ifanye ile vitu tatu: amani rudi mashariki, wakimbizi wote warudi, wale wa Sud Kivu, wa Nord Kivu na wengine wa Ituri wenye wako mu nchi jirani, na waaskari waende kutumikia nchi fasi zingine. Hiyo tu.
Nini kimewashurutisha kuchukua tena silaha? Hapa majuzi tumesikia muko huko North Kivu ama Nord Kivu mkiingia tena kushambulia na kushambuliana na FARDC. Nini kimesababisha tena mchukue silaha badala ya kuendelea na maongezi na government?
Cha kwanza ni vizuri ujue kama sisi tunataka amani, na kama niko hapa ni juu tunataka amani. Na haiko M20, M23 wala M23 yote ndio ilichukua silaha, ni wadou nusu kwa wale wenye walikuwa Uganda walichoka, Wao wakarudi nyumbani. Ni wale wako wanapigana, lakini kikundi kubwa kiko Rwanda, wengine wako Uganda, wao wamesema wanasubiri government itimize yenye ilisema itatimiza na watu warudi nyumbani. Nawaza kama na wale wenye walichukua silaha, kama government inafanya vyenye inapaswa kufanya, watu wote watarudi kwa mstari, amani itakuwa.
Imesemekana kuwa hata kama maongezi yanaendelea hapa, lakini vita pia inaendelea huko. Hata tukaambiwa kuna muda umefika, hata wakasema ati M23 kwa sababu imeendelea kushambulia FARDC wataondolewa kwenye maongezi hayo.
Ndiyo, hiyo ilikuwa msimamo wa government ya Kinshasa. Ilisema kama wale wenye wanapigana kwa ground ni wao walishambulia FARDC, lakini habari tulipata juu mimi na nyinyi tulikuwa hapa, nao walisema walishambuliwa na FARDC. Lakini ya muhimu nawaza kama government inataka kutatua shida, inabidi zungumza na wakongomani wote na amani rudi, ni vizuri. Na
Katika maongezi haya ambayo mmekuja kufanya mkipewa mwaliko na serikali ya Kongo pamoja na ushirika wa Kenya, matukio ya mazungumzo haya yamekuwa yapi? Najua mlikuwa mnatarajia kumngojea rais wa Kongo. Sijui sasa Wakongomani ama watu wengine wa East Africa wangetaka kujua matokeo ama feedback za maongezi yenu.
Cha kwanza nashukuru government ya Kenya kupitia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Felix Tshisekedi kwa kuwa wamesikilizana juu ya kutafuta kurudisha amani, na marais waheshimiwa wengine, Rais wa Rwanda Paul Kagame, Rais wa Uganda Mzee Yoweri Museveni na Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye na wengine, jinsi wamejiweka pamoja ili amani irudi kwetu. Na kitu ingine ya muhimu yenye nashukuru ni kuingiza Kongo katika East Africa Community. Kwa hiyo hata kama tuko wapinzani, nashukuru Rais Tshisekedi juu ya hiyo na wengine wazee wenye wametumika juu ya hiyo, kwa maana ni kitu kizuri sana, kitasaidia Wakongomani na wengine.
Ningeuliza kwa umuhimu wa serikali ya Kongo.
Sasa acha nikujibu nikuulize nijibu kwa ulizo yako.
Yes.
Ulisema kama nisikia vizuri, serikali ya Kongo sisi tunataka nini? Wala serikali
Ningeuliza matokeo ya maongezi yamekuwa.
matoke. Okay. Cha kwanza mheshimiwa, tumezungumza watu wakaleta juu, hatukukuwa M23 tu, kulikuwa vikundi vingine toka Sud Kivu, toka Nord Kivu, toka Ituri, kwa maana shida ziko fasi yote. Lakini Rais Tshisekedi alisema anasamea watu wote wenye walichukua silaha juu walikuwa na kenye walikuwa wanataka kufanya, lakini kwa leo wanataka amani. Cha pili, anaomba watu wote waweke silaha chini. Cha tatu, amesikia malalamiko ya kila kikundi na ameomba tumpe wakati, mkutano ingine itakuwa, watatuitisha waangalie chenye gisi wamejibu kwa hiyo. Lakini sisi tunataka amani irudi mashariki ya Kongo, na wakongomani wote wenye wako nje na wenye wako ndani waishi kwa amani, tujenge amani na maendeleo mwa nchi yetu.
Ni kwa nini mara kadhaa mnasemekana kuwa mnashirikiana na nchi jirani kwa kushambulia FARDC? Ni ukweli?
Hiyo ni propaganda. Hiyo ni propaganda. Na jana kuna kiongozi mmoja wa kikundi ya Groupe Armé, nisikia anasema wa M23 ni wa foreign, ni wa étranger, kama vile wanasema Wanyamulenge, na hiyo ilitaka tuma mkutano inasimama. Nilisema Kama harudishe ile maneno, hatoe ile maneno, mimi na delegation ya kwangu tutatoka kwa mkutano, kwa maana ilibidi mambo yakuwe clear. Na kiongozi wa delegation ya Kongo alisema vizuri, hawa ni Wakongomani, ikiwa M23, ikiwa wenye wako wanapigana huko Sud Kivu, ni Wakongomani, wanaweza kusema lugha jirani. Sasa unajua kuna watu wanasema lugha ya Kinyarwanda wala ya Kiganda, lakini ni wako Mkongo. Mzungu alikuja akakata Kongo, hakutuuliza sisi. Na wale watu Kongo iliwakuta ndani. Unasikia? Kuna watu Kongo iliwakuta ndani, wao walikuwa mbele ya Kongo. Sasa unaona kama ukaenda tukamate Wanyamulenge, wako zaidi ya kilomita 200 na frontiere ya Burundi na frontiere ya Rwanda, si vile? Sasa wale watu ndio wanasema Kinyarwanda, lakini hawako jirani ya Rwanda. Hawezi sema jua anasema Kinyarwanda amekuwa Mnyarwanda. Hawezi sema kama kila mtu mwenye anasema Swahili Kongo wala East Africa ni Mtanzania wala ni Mkenya. Hapana. Watu tunasema Kifransa, basi tuko wa France. Hapana. Sasa hiyo inapaswa kuwa clear. Ni vizuri watu waishi mmoja. Kongo ni kubwa, hakuna mkongomani anaweza kuishi nje, sema kama anataka mwenyewe, lakini kusema kama huyu sio wa kabila fulani, huyu sio mkongomani, hiyo inapaswa kuisha, na kama haijaisha sijue kama amani inaweza kurudi kwa nchi.
Tukienda kumaliza, ningeuliza swali la mwisho pia. Leo ukibahatika kuwa rais wa Kongo, shida hizo zote ambazo zinapitika za vita, mauaji yasiyoisha, kukosa maendeleo, wewe kama wewe kibinafsi ni nini unaweza kufanya ili urekebishe mambo hayo?
Kwa ufupi, unaona hiyo yote nilisema, shida ni mbili za Kongo. Cha kwanza ni leadership yenye iko na vision, haiko, haiyakuwa wala kama inaanza ni vizuri, ikakuwa shida zitaisha. Ya pili, kuko shida ya bad governance, mauvaise gouvernance. Sasa unaniuliza swali, hata kama siko rais, lakini okay, kama niko rais nitafanya nini?
Ukiwa rais leo wa Kongo,
Cha kwanza ni kufanya vitu tano. Ya kwanza ni kurestaurer autorité ya l'État fasi yote kwa nchi ya Kongo. Kurudisha autorité ni kurudisha mamlaka ya serikali, kurudisha mamlaka ya serikali katika nchi mzima. Ni kusema nini? Police na army inapaswa kufanya kazi yake, kusikwe raia wa kujitafutia usalama, lakini l'État ye peke atafutie watu usalama. Ile ni ya kwanza. Ya pili, kupromote economy. Unasikia wa vijana wengi wanaenda kwa maimai na kwa vikundi vingine vya kuchukua silaha juu hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna nini. Lakini kama tuna promote economy, juu Kongo iko na kila kitu, Mungu alitupatia kila kitu, tuna mashamba, tuna minerals, lakini economy ni kuipromote, itatuma amani narudi. Ya pili ni kupromote social ya population. Unajua kujenga mabarabara, kuleta maji safi kwa wakaaji, kujenga mashule, kujenga hospital, kupatia watu barabara nzuri, kupatia watu donc kupatia watu intégration nationale juu mbele twende gisi tuko mu West Africa, lakini national integration inapaswa kukua. Ya tatu,
ya nne,
ya ine ni nilipashwa anja kwa nisema ya kwanza restaurer l'autorité de l'État. Ya pili mbele ya kwenda kwa economy ni ku promote bonne gouvernance na démocratie. Kisha tuna promote economy, tuna promote social, na ya ine, ya mwisho wa disons ya tano wala ya ine ni kufanya réconciliation, Na cohabitation pacifique, donc reconciliation na cohabitation pacifique kwa makomunote zote za Kongo, ili watu wajue tu kitu moja, mimi ni Mkongomani. Nikakuona najua tu huyu ni Mkongomani, unatoka Equateur, unatoka Bakongo, unatoka Bandundu, wala unatoka mashariki ya Kongo, wewe ni Mswahili, huyu ni Mungala, huyu ni Muluba, huyu ni kitu tu yenye tutapromote ni kusema ni Mkongomani. Hiyo.
Umeongea ukishukuru Rais wa Kongo kwa kukubali kuingia katika umoja wa nchi za East African. Ningependa kujua umuhimu wa Kongo kuingia katika East African ni gani?
Cha kwanza, East Africa Community imeendelea kwa ngambo ya uchumi. Ni muungano yenye iko na organisation nzuri kuhusu libre circulation de biens de personnes. Kwa Kiswahili sijue ndaweza sema namna gani. Ya pili, ngambo kuhusu uchumi, organisation nzuri iko na integration economique kwa ile mainchi zenye wako wa members inafanyika vizuri. Sasa Kongo kuingia ndani ya East Africa Community, unaona Kongo ni nchi kubwa, tuko na watu karibu kwa leo milioni 100, 100 million people. Ni soko kubwa. Kongo kuingia kwa East Africa Community inatuma East Africa Community inakuwa leo kama US, US, États-Unis d'Amérique. Donc East Africa, Congo ndani ya East Africa Community iko na dimension ya Amerika nzima na population vile. Unaona ni avantage kubwa, ni soko kubwa, watu wanaweza kutayarisha. Kitu ingine nataka kuambia, juu najua kuna watu wa mashariki wengi wananifuata kupitia nani. Kama unaangalia port wala port, Port ya Matadi, kwa mkaaji wa Sud Kivu, wa Nord Kivu na wa Ituri, poro ya Matadi na poro ya Mombasa wala Dar es Salaam, ya wapi inaweza msaidia sana, inamsaidia sana watu wa mashariki.
Yes.
Kuna barabara, unaweza toa gari yako Asia unaifikisha Mombasa, unaingiza kwa barabara inafika Goma wala Bukavu. Lakini ukatoa gari yako huko unataka ipeleka Kinshasa, inabidi ukamate ndege juu hakuna barabara. Ukatoka South Africa unakuja na gari ukafika Lubumbashi, njia itaisha, kwenda Kinshasa inabidi uchukue ndege. Na sasa gharama ya hiyo gari ya kuitia kwa ndege inakuwa zaidi ya kuinunua hiyo kule. Sasa unaona kama kwanza kama shabaha ya East Africa Community ni kutafuta kufanya barabara na kufanya namna Ocean Indien na Ocean Atlantique biungane. Ni kusema wale wako na experience wanaweza saidia Kongo, juu Kongo haina mabarabara. Inaweza saidia Kongo wajenge mabarabara, wajenge masomo. Tuko nchi tajiri, lakini hakuna masomo, hakuna barabara, hakuna chakula, hakuna nini. Lakini utajiri tuko nayo kama volonté politique iko, kama gisi Mheshimiwa Tshisekedi leo ameonyesha, watu wakaingia pamoja. Kongo kuingia mu East Africa itasaidia East Africa yote, lakini sisi Wakongomani tunapaswa kusorganize vizuri, tu produce na sisi mwa ile soko, juu kuna ni soko kubwa, na sisi tulete, tusi basi tuletee tu, lakini na sisi tupande.
Asante sana chairman ama mheshimiwa kwa maelezo mazuri ambayo unayatoa kwa watazamaji wetu, na asante sana mtazamaji. Nashukuru mwenzangu Justin Rutebuka kutoka IITV1, na wewe mpendwa mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi, nashukuru sana. Nitakuomba kusubscribe ama kujiabone kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zingine. Shukrani sana mheshimiwa.
Ni mimi nawashukuru pia Na ninawatakia laheri. Mungu awabariki na watende mema.
Imyongo y'iwacu uziye igihe.